Wewe mimi na mimi mtaalamu wa kupenda watoto. Anazaa mimi napenda. Haleluya. Kwa hiyo kipekee pia nashukuru Mungu kwa ajili ya baraka hii ya ajabu. Lakini niwashukuru maaskofu, watumishi wa Mungu kama alivyosema mchungaji Mahina, tunafahamiana siku nyingi sana. Kwa hiyo yeye sio mgeni kwangu wala mimi sio mgeni kwake. Lakini mshukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu kutoka Kenya. Mungu abariki na wapenda wa Kenya. Mara nyingi ni watu wajasiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia watumishi wa Mungu wamerudia rudia neno moja. Uchumi wa ufalme. Uchumi wa nini? Wa ufalme. Ufalme wowote unajua kupigana vita. Ukiona Marekani anavyoendesha vita vyote duniani, watu wanasema ni uchokozi. Lakini anatafuta nini? Uchumi. Akikubonda ndio anapata mali zako. Na shetani naye ni hivyo hivyo. Hamwezi kupata mali zake kama msipomponda. Bwana asifiwe sana. Na tutaendelea kulialia. Waafrika kwa kawaida wana tabia moja. Wanapenda kutoa majibu mepesi kwa maswali magumu. Wana majibu mepesi kwa maswali gani? Magumu. Hawataki kukutana na maswali kwa kutafakari kwa kina. Lakini Mungu wetu ni Mungu. Aiache hapo hapa. Ya haina shida. Sikujua kama ipo wala nisingekuja nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wana majibu mepesi kwa maswali magumu, wanayoyapata pia ni mepesi. Kwa sababu ukiwaambia watu hapa na nchi zingine, nimetembea nchi kadhaa za Kiafrika, kama utaongea nao habari ya kubarikiwa, wanataka shortcut. Bwana, njoo hapa uombewe, upakwe mafuta, maji, hata mikojo utakojolewa. Ile majibu ndio wanayapenda. Lakini mimi sijaona nchi duniani ambayo ilitajirika kwa namna hii. Ulaya ilitajirika kwa sababu kanisa la Kiprotestanti liliongozwa na John Calvin liliwafundisha watu kufanya kazi kwa bidii. Ndio maana Ulaya iliinuka. Bwana asifiwe. Ninapenda kuwauliza watoto pale kanisani, asiyefanya kazi anasema asile. Na wauliza tena, anayekula bila kufanya kazi?